La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media, katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku leo Ijumaa ya juma la 13, kipindi cha mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka kitabu cha Mwanzo sura ya 23 aya ya kwanza hadi ya 4 na sura ya 19 aya ya 24 na sura ya 24 aya ya kwanza hadi ya 8 na aya 62 hadi 67. Na Injili ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 9 aya ya 9 hadi ya 13. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo. Akamwambia, "Nifuate." Akaondoka akamfuata. Ikawa alipoketi nyumbani ale chakula, tazama, watoza ushuru wengi na wenye dhambi walikuja wakaketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake. Mafarisayo walipoona, waliwaambia wanafunzi wake, "Mbona mwalimu wenu anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi?" Naye aliposikia aliwaambia, "Wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Lakini nendeni mkajifunze maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka. Kwa maana sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi." Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa ndugu zangu, katika Injili tuliyoisoma tumesikia simulizi ambalo linaeleza kuhusu wito wa Mathayo ambaye alikuwa mtoza ushuru na ujumbe wa Yesu juu ya kuwaokoa wenye dhambi. Ndugu zangu wapendwa, mwinjili Mathayo tutambue kwamba kabla ya kuwa mfuasi wa Yesu Kristo alikuwa mtoza ushuru ambaye alikuwa akifanya kazi katika kituo cha ukusanyaji ushuru huko Kapernaumu. Ndugu zangu wapendwa, katika jamii ya Kiyahudi ya wakati huo, watoza ushuru au kazi hii ya ukusanyaji ushuru ilikuwa inadharauliwa sana na Wayahudi wengine wa wakati huo kwa sababu ya ushuru mkubwa ambao ulilipwa kwa Warumi, na pia kwa sababu watoza ushuru walikuwa wakifanya kazi na watu wasio waaminifu. Wapendwa ndugu zangu, licha ya yote hayo, Yesu Kristo anamwita amfuate, na Mathayo anaacha kazi yake na kumfuata Yesu. Kupitia sehemu hii ya Injili tunajifunza nini ndugu zangu? Jambo la kwanza, kuwa tayari kupokea sauti ya Kristo. Mathayo alikuwa mtoza ushuru mwenye dhambi, lakini aliposikia wito wa Yesu alimfuata bila kusita na kuacha kazi yake ya ukusanyaji ushuru. Hii inaonyesha kwamba hatuhitaji kuwa wakamilifu kabla ya kumfuata Yesu, bali yeye anawaita watu wote bila kujali historia yao au kazi zao. Lakini tunahitaji tu kuwa tayari kupokea wito wake na kuacha maisha yetu ya zamani. Tujiulize ndugu zangu, je, tumeacha nini tukamfuata Kristo? Je, ni mafarakano katika familia, matusi, ushirikina au usengenyaji? Hakika tunahitaji kujirekebisha na kuwa tayari kusikia sauti ya Kristo. Jambo la pili, tunajifunza juu ya upendo wa Mungu. Ndugu zangu, baada ya Kristo kumwita Mathayo, wanaamua kwenda karamuni nyumbani kwa Mathayo, lakini watu wa Kiyahudi wakiwemo Mafarisayo waliona hii kama kinyume cha sheria ya kidini. Lakini Yesu aliwafundisha kuwa mshikamano na upendo wa Mungu unapaswa kuzidi sheria za wanadamu. Kupitia Injili hii tunaelewa umuhimu wa upendo wa Mungu na jinsi unavyopaswa kushinda sheria za kidini, kusaidia na kupenda watu wengine. Jambo la tatu ni kusameheana.
Ndugu zangu, Mathayo alikuwa mtoza ushuru, ambayo ilikuwa kazi chafu na isiyo ya kiadilifu kwa watu wa Kiyahudi. Lakini Yesu alimsamehe dhambi zake na kumfanya kuwa mfuasi wake. Hii inatuonyesha kwamba hata kama tumefanya makosa na dhambi, tunaweza kukubaliwa na kupokelewa na Yesu ikiwa tunatubu dhambi zetu na kuacha kuyafanya tena. Tujiulize, je, nimekuwa mtu wa msamaha au nimekuwa mtu wa kuyaweka moyoni na kulipiza? Hakika tujirudi na kumwomba Mungu atujalie neema na nguvu ya Roho Mtakatifu, tuwe watu wa sala, msamaha na matendo mema kwa ndugu zetu na majirani zetu. Nakushukuru kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli John Peter wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.